Amekuja pale Harmonize, amepokelewa, tumemsupport mpaka leo namuona pale. Mimi show ya kwanza hivi, unajua show ya kwanza ya Harmonize amepewa na mtu anaitwa Nisha Baby, yule muigizaji, ndo kampeka Mtwara kwa mara ya kwanza. Na tulomsindikiza ni mimi, Happy Platinum, dada mmoja hivi alikuwa shabiki yake sana Diamond, ana tattoo hapa imeandikwa Diamond Platinum. Maskini Mungu, dada yupo, ni mwanangu sana. Umeona, ndo tulimsindikiza Harmonize na Wolper, Ricardo Momo wanafikiri walikuja baadaye, na Maufundi ndo walikuwa Mau na Harmonize na Nisha ndo walikuwa wanataka kuperform ile show. Umeona? Kwa mara ya kwanza tumesafiri na Maki X ya Harmonize na Wolper. Sisi tuko kwenye si usafiri gani wa Nisha Baby. Nisha kapataga ajali njiani.
Hiyo safari moja.
Hiyo safari kuna changamoto nyingi sana, ndo show ya kwanza sisi ndo tumemsindikiza. Baada hapo Mungu haikuwa hivyo. Hapo na Ayola tu na akimaliza naimba nyimbo za Diamond. Si ukimuona ndio nyimbo zake anazipenda, ukimuona Kizaizai anazipenda za perform. Tumerudi zetu hotelini, mapato yalikuwa sio kiivo, lakini alhamdulillah tu ameenda pia kugawa zile CD za Ayola ndo zimetoka, amevaa kikofia hivi kwa kifua wazi, tunazigawa bure pale Mwamba ende mjini, tukarudi. Hiyo show ya kwanza. Sasa mtu kama kwa mfano kama huyo Harmonize tena tunakumbuka alikuwa na show Coco Beach. Alafu kipindi kwa Baka da Prince wa moto. Wa moto ndo anakuja Saamo. Simba kama hapana. Huyo kijana wetu ana nyimbo moja hakika mkaonesheni kama aliitwa madansa mabodi. Oh, sisi tulitoka fancy wewe sasa oh, leo tunaenda kukiamsha kule. Kijana mpaka aende mjini. Oh, sisi tuliwekwa tulikaa sasa mkimwona kwa mbele alikuwepo, kuna tulikaa nyuma, kina sasa wamekaa mbele, watu wengine katikati. Alikuwa hata akifahamu mguu hivi. Hapo ndo hajajua hata kucheza ujue. Alikuwa watu na hatari. Basi kijana kaondoka, fitna za Simba ndugu yangu. Simba akiamua lake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Basi hapo kuna mtu atakuwa anajiuliza, Kubwa kaja town kwa ajili ya mambo ya kuigiza na nini. Bati Gang imekuwaje?
Sasa mimi si mtu wa Simba. Mtu wa Simba, mtu wa vitu vingi sana. Kwa hiyo yaani unajua Lavava kwa mfano
Unajua kuna wasanii wengi kwanza.
kama Harmonize anaingia Wasafi katukuta pale mafansi wale official wa Diamond. Amekuja pale Harmonize amepokelewa, tumemsupport mpaka leo namuona pale. Mimi show ya kwanza hivi, unajua show ya kwanza ya Harmonize amepewa na mtu anaitwa Nisha Baby, yule muigizaji, ndo kampeka Mtwara kwa mara ya kwanza. Na tulomsindikiza ni mimi, Happy Platinum, dada mmoja hivi alikuwa shabiki yake sana Diamond, ana tattoo hapa imeandikwa Diamond Platinum. Maskini Mungu, dada yupo, ni mwanangu sana. Umeona, ndo tulimsindikiza Harmonize na Wolper, Ricardo Momo wanafikiri walikuja baadaye, na Maufundi ndo walikuwa Mau na Harmonize na Nisha ndo walikuwa wanataka kuperform ile show. Umeona? Kwa mara ya kwanza tumesafiri na Maki X ya Harmonize na Wolper. Sisi tuko kwenye si usafiri gani wa Nisha Baby. Nisha kapataga ajali njiani.
Hiyo safari moja.
Hiyo safari kuna changamoto nyingi sana, ndio show ya kwanza sisi ndo tumemsindikiza. Baada hapo Mungu haikuwa hivyo. Hapo na Ayola tu na akimaliza naimba nyimbo za Diamond. Si ukimuona ndio nyimbo zake anazipenda, ukimuona Kizaizai anazipenda za perform. Tumerudi zetu hotelini, mapato yalikuwa sio kiivo, lakini alhamdulillah tu ameenda pia kugawa zile CD za Ayola ndo zimetoka, amevaa kikofia hivi kwa kifua wazi, tunazigawa bure pale Mwamba ende mjini, tukarudi. Hiyo show ya kwanza. Sasa mtu kama kwa mfano kama huyo Harmonize tena tunakumbuka alikuwa na show Coco Beach. Alafu kipindi kwa Baka da Prince wa moto. Wa moto ndo anakuja Saamo. Simba kama hapana. Huyo kijana wetu ana nyimbo moja hakika mkaonesheni kama aliitwa madansa mabodi. Oh, sisi tulitoka fancy wewe sasa oh, leo tunaenda kukiamsha kule. Kijana mpaka aende mjini. Oh, sisi tuliwekwa tulikaa sasa mkimwona kwa mbele alikuwepo, kuna tulikaa nyuma, kina sasa wamekaa mbele, watu wengine katikati. Alikuwa hata akifahamu mguu hivi. Hapo ndo hajajua hata kucheza ujue. Alikuwa watu na hatari. Basi kijana kaondoka, fitna za Simba ndugu yangu. Simba akiamua lake. Kwa ndo hivyo kaja nikatoka hapo, amekuja Lavava. Lavava nakumbuka. Lavava unajua nimesapoti kwa sababu Lavava ni mtu ambaye ana danangu, mimi natoka na mimi suni. Tutakutana zile party za madali, madali zile private party. Toka wanangu mnisupport hapo kwa mwanangu, alafu mwanangu unajua kuimba, Mungu atakusaidia. Kutoka hapo tulikuwa tuna ile kama chemistry fulani ya kubwa mwanangu hapo noma hiyo noma.
Kwa basi akatu mwanangu mpaka anakuja anafanya kazi, anaanza anatoka. Nafikiri nilikuwa niko Kigoma. Acha na bora tuachane, ishatoa bora tuachane, ishakuwa kuwa mkubwa hadi Magogaga. Sababu kwenye video ya Gogaga mimi ndo mara ya kwanza nimeenda kumcheki Lavava kwa na shoot. Na hadi mule kwenye video nipo. Nimecheza sana, mlegea hata behind the scene nipo, nimecheza sana big dancer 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 pia. Nimecheza sana, baada hapo tukaachanaga hapo. Tulivyoachana kana kutana tu kama ile kawaida kwa za Wasafi na nini. Kuna siku nilikuwa niko Kigoma. Akanipigia simu, baba, tufanye kazi. Nilikuwa niko hapa, akaniita, uko wapi? Njoo Mikocheni mwanangu. Nimekaa nikawaza kuna mambo ya gang gang sasa hivi Simba katoa. Unajua Bite Gang ndo gang ya kwanza kibongo bongo kuitwa Bite Gang pale Wasafi. Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Kulikuwa kuna Bite Gang, kulikuwa kuna Van Gang, kulikuwa kuna Kan Gang, alafu kulikuwa kuna Konde Boy. I mean kuna Konde Gang. Zote zimezalishwa mle. Wa kwanza kwa na Diamond anasema jamani, unajua kikawaida kuna mayang, kuna makeshimane. Sasa hatuwezi kukosa mayang mane, magengeng fulani kama sababu unapoitwa kwenye show Mtwara au labda Swiss Singida wanasema nitakuja na timu yangu nzima WCB wa sasa. Sasa kuna mtu anahisi wewe utaenda sana akina Moze utaenda na kumbe sio hivyo. Sasa tengeneza geng yako ili wewe kile geng kishaenda, kama mimi nakuja na wanangu bana Bite Gang WCB Wasafi, Bite Gang kutoka WCB Wasafi. Umeelewa? Young Money kutoka Cash Money. Ndo kwa akaona sasa akawa na mwanae, kuna mwanetu mmoja anaitwa Monster ambaye ni rafiki sana Vava, ndugu yake yani kutoka Mombasa, amesaidia vitu vingi, akawepo ni producer yake pia. Ndo alifanya zile nyimbo nyingi sana za Vava, akafanya nyingi sana. Yani ya mwisho hii ya juzi Sex Mama. Kafanya yeye. Umeona? Akawa kuna yule, akawa kuna DJ Juke. Mimi nikawakuta, mimi nimewakuta. Baada hapo akaniambia sasa tukiamsha, ndo tukaanza kukiamsha. Tukiamsha mambo kina uwe makelele mengi. Unajua mtu fulani walo sana. Sasa kuna vitu tunamforce watu tunaua hapa tunafanya mwanangu. Sasa mtu fulani ambaye hataki na mahusiano apenda ambia ile uhusiano tunaliweka hadharani tulia. Sasa mimi mnapendana mnajificha nini? Kwa na iliweka kwa nia nzuri lakini kumbe linabutuka sasa linakuwa lingine. Una he? Kwa nika test la
Ile ilivyokuwa na mahusiano na Illinois alikuwa hataki.
alikuwa hataki lijulikane. Afu mimi ndo dada mkuu ataondoka. Nyinyi wapenzi mmependezana mnafuata mimi na posti watu. Hakuwa anaamka anakuta ishaenda. Mimi sipendi mambo haya bana, so fresh tu kwa ajili ya kazi. Kwa nini nimevaa nini? Nimevaa vibaya. Ala Lulu hivyo hivyo. Kiambia Lulu, nikamwambia bana watu wamechukua Snapchat. Kweli mimi nilitumia mwenyewe. Ondoka. Mara fanyaje? Basi lakini ndio hivyo la sio kwa niaba.
Lava mtu fulani wa low-key wa kupoa sana.
Sana sana sana. Kuna mmoja tena alikuwa na Mwarabu wake mmoja, mtoto wa Kiarabu huko yuko sio ma India, sio ma Ethiopia, sio wapi, yuko na hela nyingi. Anamwambia Vanzalie yule mpendo anapendana. Nikamwambia sasa dada yako ngoja. Kachukua kwanza muibia simu nikamshoot. Afu nikariposti. Nikaondoka. Haya mambo yamesi hata nikamwambia wewe tulia. Ndio kitu wewe unajua wewe kwa mtu mzuri unamficha nini? Waoneshe kwa mwisho wa siku leo unakuja kuambia na wewe labda hauna maajabu. Na mwanzo kuna mtoto vipi mbona kama mzuri mzuri handsome mbofu kalegelega mbona kama ana maajabu huyo. Kumbe anaambia sasa wewe ngoja ujue kama una maajabu. Kwa mimi nilikuwa na msurprise hataki mimi naliweka tu sasa basi. Kwa hiyo nakumbuka tumemaliza siku hiyo ameni approach tu. Tumefanya kazi, kesho yake nikapata show Kigoma. Show ya kwanza nikamwambia nakupeleka nyumbani natafuta mabosi. Kwa tafuta mabosi tukalipiga. Tukalifumua kweli kweli, tukaenda na Kasulu tukalifumua kweli kweli kwa sikukuu nakumbuka Idi sijui. Kwa kazi yangu ya kwanza ikawa nzuri kama hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.